Kwa majina naitwa Eric Mwanda, Bunge la Mwananchi chairperson hapa Kasarani, na nataka kuongelea jambo ambalo jana tumeona Azimio, watu wa Azimio wale wa kuzimia walikuwa kule upande wa Makueni, na wakiwa kule upande wa Makueni wakawa wanaongea vile ambavyo serikali ya His Excellency William Samoei Ruto daktari ya kwamba imekuwa ni serikali ya dictatorship. Lakini nataka kuna jambo lenye huwa naambia mtu ya kwamba there is a difference between discipline and dictatorship. There comes a time mimi am a father, there comes a time I discipline my kid not because I'm dictating anything but because I want that kid aende kwa njia ambayo inafaa. Na vile ambavyo route ambayo watu wa kuzimia walikuwa wamechukua all along haikuwa route ambayo ni mzuri, maana hakuna siku ambapo tutakuja tukisema ya kwamba kuna mtu tu mmoja tangia independence yeye ndiye anashinda kusema ameibiwa kura. Wewe, if at all you have got your own miscalculations, blame it on yourself. Don't blame the government that is in place. We don't question the legitimacy of William Samoei Ruto by the fact that we have some people in Azimio who are not satisfied that they lost. Hatuwezi sema ya kwamba serikali iko sawa ama iko vibaya kwa sababu ya Raila, na watu hawajakuwa maandamano kwa sababu ya njaa ama kwa sababu hakuna chakula. Watu wamekuwa maandamano kwa sababu wamekuwa ni wafuasi wa Raila. Kama kumekuwa na shida katika nchi ambayo watu wamekuwa njaa, hata mimi ningejitokeza kwa barabara tuende maandamano, sio kwa sababu ya kwenda kukashifu serikali ambao iko kwa saizi, lakini kwenda kwa maandamano kwa sababu there are things we are advocating for. Na watu wakiongelea Article 37 of the Constitution, tafadhali let us be very cautious that article of the Constitution haitupatii right ya kuwa violent wakati wa maandamano. As a matter of fact, the law is very precise ya kwamba for you to go for a demonstration, number one, it must be peaceful. Number two, you must be unarmed. Na wakati watu wanatembea na mawe, na sisi tumeona watu wakisema ya kwamba bila tear gas ya kwamba hakuna maandamano. So wakati ambapo watu wameenda na mawe, wameenda na nini, wameenda na visu, wame engage into robbery. Now the government should come into place to ensure that law and order is kept. Maana wewe ukienda maandamano na mimi niko na duka yangu, mimi sizuiliwi kufunga duka ati kwa sababu wewe umeenda maandamano. Watu wako na hoteli, chakula yao haitaoza ati kwa sababu nyinyi mmeenda maandamano. Nyinyi fanyeni maandamano, enda kwa barabara, lakini ensure ya kwamba mali za watu hazivunjwi. Mumekuwa mkilia kuhusu kijana ambaye alipigwa risasi na polisi, na mimi am not sifurahii watu wakikufa at the same time, kwa sababu I'm not benefiting with anything mtu akikufa, but at the same time every person should be cautious about what he or she is doing. Tujue ya kwamba whatever you are doing ndio kitu ambacho kinasababisha either your growth ama kuanguka. So kama wewe kijana ambao umemaliza form 4, kama wewe kijana ambao uko campus, yule mwenye alipigwa risasi, kama wewe kijana umeacha masomo umeenda kwa maandamano, maandamano ambayo mtu ana bargain apate kiti. Maana kitu ambacho Raila anataka si ati anataka Wakenya wakuwe sawa. Tulipigania Raila, mimi nilikuwa mmoja wao wa kusimama kwa Raila. Tulirusha mawe 2017, lakini at the end of the day Raila alipoenda kwa Uhuru, walienda waka handshake, wakatuambia vile maisha iko sawa, wakatuambia shida inakuanga, na hiyo time tulikuwa tunanunua unga to 30. Raila hakuenda kwa barabara. Sisi watu ambao tulijiunga na William Samoei Ruto, His Excellency PhD Dr. William Samoei Ruto, tukanyanyaswa kwa hiyo serikali na huyu jamaa wa kichwa kubwa, tumbo kubwa na ana akili anaitwa Matiang'i. Tulinyanyaswa na hiyo serikali ya William Samoei Ruto. Tukifanya mkutano tunaambiwa sijui nini. Tulikuwa tunaenda meeting zetu mpaka chief hawezi kuja mkutano, na hiyo mkutano ni ya Deputy President of the Republic of Kenya, kwa sababu wamekatazwa na Matiang'i. So tulinyanyaswa, lakini hatukwenda maandamano kuharibu mali za watu. Tunaambia Raila Amolo Odinga, Acha kuwa hypocrite. You are the biggest hypocrite in Kenyan politics. Every time unatembea na kitambaa na machozi, unajifanya vile ambavyo unajali wa Kenya. Sio kwa sababu unajali wa Kenya, you are after your own interest. Na tunataka kukuambia Raila Amolo Odinga, hii ujinga yenye umekuwa ukifanya, hii ujinga lazima ifike mwisho. Mumekuwa kule Makueni mnasema kwamba mlikuwa mnataka kupigwa risasi. Ati mkasema ati Kalonzo, mtu ambaye I don't know, sijui Kalonzo alisomea law gani, alisoma sijui shule gani ya law. Anakuja anasema ya kwamba anakuja anaambia watu wake Makueni ya kwamba polisi walikuwa wanataka wawapige risasi miguu. Yule polisi kwani alikuwa hajui kutime? Maana kama mimi ndio ningekuwa huyo polisi nimetumwa, ningepiga risasi ya kichwa. Because you are the biggest fools ambazo mnaongoza katika hii nchi na mnatusumbua sisi kama Wakenya. Tunataka kuambia Bwana Kalonzo, tunataka kuambia Bwana Raila Amolo Odinga ya kwamba your time ya sarakasi zako, anarchy, causing anarchy in the Republic of Kenya. And I want to thank God how William Samoei Ruto has been firm. Maana kama ingekuwa wale marais wa kutishika, unajua Uhuru alikuwa mlevi. Uhuru akichapa konyagi yake mbili, Uhuru akifanya konyagi zake mbili, anakuja anasahau na chenye alikuwa na anafaa kufanya. Anaanza kuingia, anaanza kulia, anaenda kwa media. William Samoei Ruto is a firm president. A man ambaye amekuja, number one, Ruto ametoa the Moism, ametoa the Odingaism na ametoa the Kenyattaism. All the three families mkiwa combined, mkiwa na resource, mkiwa na connection, mliwekwa nje na mtu mmoja, a son from Kamagut. So tafadhali tunawaambia Raila Amolo Odinga pamoja na wafuasi wako wajinga, watu ambao wamekataa kukubali ya kwamba story election iliisha. This is the time for William Samoei Ruto to work for this government. If at all you have a strategy, another strategy, and mimi naambianga Raila Amolo Odinga, the only time Raila could win an election in the Republic of Kenya was 2013, because that was the time he faced the weakest candidate among us all. Uhuru was the weakest candidate. Huwezi linganisha Uhuru na Ruto. Uhuru alikuwa so weak, and if Uhuru could defeat you, then automatically hakuna vile ambavyo unasema ya kwamba unaweza shinda Ruto. So tunakuambia Raila Amolo Odinga, juzi umesema ati sijui Cherera walitaka kuuliwa. Nyenye mlienda mkaeka Cherera pale, mkataka mkawalipa, mkasema ya kwamba hao watu waende kuwasaidia kupitisha kura. Maana Raila alijua. Kwani Raila ulikuwa unatoa wapi kura? Kama William Samoei Ruto alikuwa na Wakikuyu 90%, kama William Samoei Ruto alikuwa na Wakale 90%, kama William Samoei Ruto alikuwa ameingia kwa ngome zako Western, mahali ya Western Ruto alipata percentage yenye Uhuru hakupata na Kibaki 2013, 2017 na 2007. So wewe unakuja unataka kusema ya kwamba ulishinda Ruto. Ulimshinda aje? Kitu ambacho unaweza shinda Ruto ni miaka na ujinga, lakini vitu zingine Ruto ako mbele yako. Tunakuambia na wafuasi wako ya kwamba this is now the last time. If at all mtataka kuuliwa, si tunaambia Koome, Koome tafadhali, hizi maji ongeza sumu ndani, hizi tank za maji, wacha hao jamaa watandikwe. Kama wako na nguvu ya kwenda kwa barabara, wamekataa kwenda kufanya kazi, wamekataa kwenda kutafutilia familia zao, wako na nguvu, then hawafai. So tunasema ya kwamba we are in support of what the police are doing, na sisi tuna support polisi ya kwamba kwanza polisi wanafaa waongezwe mshahara, wanafaa wapewe paka ma advance, wapewe hata paka maloan, kwa sababu these people are doing a great job of maintaining law and order. So si leo sina mengi, nataka tu kuon wale watu wenye wanataka kucheza na serikali ya William Samoei Ruto. Na kama kuna watu, unajua watu wanakaa hivi chini wanasema ya kwamba William Samoei Ruto hana wafuasi. Mi huwa naambia mtu ya kwamba kwa kura 1000 ya William Samoei Ruto yangu iko ndani, kwa kura 100 ya William Samoei Ruto yangu iko ndani, kwa kura 10 ya William Samoei Ruto yangu iko ndani, na kwa kura 1 ya William Samoei Ruto jua ni yangu. Maana Ruto have got people like us ambao tunaamini in his vision ya kwamba he is deliberating on transforming this nation. Tunasema ya kwamba wale wanasema ya kwamba sijui William Samoei Ruto, wakati ambapo tulikuwa tunafinyiliwa wanasema ya kwamba ati Ruto hana wafuasi, ati Ruto haezi afanya maandamano. Si ati hatukuwa hatuwezi fanya maandamano. Tuliona president wetu akinyanyaswa, lakini tukasema sawa, ni sawa, wacha tuvumilie. Na wakati ambapo tulivumilia, ndio maana saa hizi Ruto ni president. Na 7 I'm telling this watu ya kwamba wale watu wako na nia kwenda kusimama president, tafadhali enda for formalities, maana tunahitaji watu kadhaa wenye tutawaangusha pia, isionekane ya kwamba Ruto ana run peke yake. So 2027 tutakuwa na one horse na punda zingine, so ni Ruto atakuwa president na wale wengine zitakuwa punda. At that time hatujui ni nani Raila ataleta, lakini whoever mtu ataletwa na Raila huyo tunaangusha. Na for Kalonzo Musyoka, tafadhali my senior, tunakuambia kwamba huo umekuwa vice president. As a matter of fact, the position you have held is bigger than that Raila Amolo Odinga. The position that Raila amehold kubwa kwa hii nchi ni prime minister, where you have been a deputy vice president for 5 years. Lakini being a vice president umekaa nyuma ya mtu mwenye akusaidii. Umekaa nyuma, juzi umeleta Wakamba wote, umeleta Wakamba wote kuwapeleka opposition. So today you are in opposition, you make noise. Tunawaambia watu wa Azimio mjipange, strategize 2027. Na kama mnataka maandamano, mi kitu ambayo naambia watu na sisi ambao tunafanya biashara na tuko na maduka zetu kidogo, tunaambia mtu yote mwenye ako na duka, nunua panga, noa, weka kwa duka yako. Mtu asikuja kusumbulia kwa duka yako. Kama watu wanafanya maandamano, wafanyie kwa barabara. Mwenye anaingia kwa duka tunamalizana, hatutabembelezana na mtu. Asante.